Join the people of Kibra in mourning their member of parliament, the passing away of Ken Okoth, an able son of Kibra. Poleni sana watu wa Kibera kwa kumpoteza wenyu mpenzi, kiongozi mliye mwenzi, kiongozi aliyejali maslahi yenyu watu wa Kibra, kiongozi ambaye ni tofauti ya viongozi wengi katika nchi hii. Na hatusemi hivi kwa sababu ameaga. Tunasema Ken alikuwa kiongozi wa aina yake kwa sababu ni ukweli. Kazi aliyoifanyia watu wa Kibra kwa muda mfupi aliyekuwa mbunge wao inadhihirika, inaonekana wazi, inawacha watu wakijiuliza, je, tungalikuwa na wabunge kama Ken Okoth, Kenya singalibadilika? Kwa hiyo ni poleni, poleni as you mourn the death and passing on of this great young leader. Today we mourn, but we must soon begin to celebrate the life of Ken Okoth for what he did for humanity, for putting humanity at the heart of whatever he did. We join his family, we say pole to them, and I know there will be many people who will come to say pole to you, the people of Kibra. It's unfortunate, however, that many of these people will come and shed crocodile tears. Kilio cha mamba. Wengi watakuja kutoa machozi ambaye ni machozi ya mamba. Wakati Ken Okoth alikuwa akishughulika kusaidia enyi watu wa Kibera, wengi ambao leo watakuja kulia nanyi na kutoa machozi yakitiririka walikuwa na uwezo wa kubadilisha hali yenyu. Hawakujiunga na Ken Okoth ili kubadilisha hali ya Kibra. The people who will come and mourn and shed crocodile tears had the power to ensure that Kibra was a better place, had the power to join Ken Okoth in changing Kibra and indeed all the slums in this country. But they have a colonial mentality. Watu hawa wana fikra na dhana za kimzungu. Wao ni wakoloni mambo leo ambao wanataka Mwafrika aishi katika mazingira duni, akiamuka Kibera atembee kwa maguu hadi industrial area, afanye kazi katika viwanda vyao. Hawa ni wazungu weusi, na leo watakuja kulia wanamuomboleza Ken Okoth ambaye alijitolea mwanga kusaidia watu wa Kibra. Wangalikuwa na fikra kama ya Ken Okoth, hawangekuwa na fikra ya kikoloni kwamba mtu wa Kibra amuke katika nyumba ya room moja akiwa na watoto wake, amekula sukuma wiki siku 29, siku moja tu kwa mwezi ndio amekula matumbo kwota. Hawana fikra ya Ken Okoth, wana fikra ya kikoloni. Bora yule mtu wa Kibra amuke, atembee kwa mguu, avuke Ngong Road, aende akawafanyie kazi kufua nguo zao kule Lavington. Jioni atembee kwa mguu na rungu yake, aende akiwalinda, akiwa watchman wao wanaoishi Lavington, wakilala usingizi waking'orota. Wao wana fikra za kikoloni. Leo watakuja kujiunga nanyi watu wa Kibera, wakitoa hayo machozi ya mamba. Laiti wangalikuwa na dhana na fikra na roho ya utu kama Ken Okoth. Kwa mara nyingine tunaambia watu wa Kibera, poleni, Mungu atakuwa nanyi. Mungu anawajali maskini wake na wanyonge. Leo hii hamna, leo hii mbunge wenyu ameondoka. Tunawaambieni pole. Najua wengi nimesema watakuja pia kuwaambieni pole, lakini mwangalia wakilia ni machozi.
Because if the people who lead this country, the people who will come and mourn the passing on of Ken Okoth, the people who have the authority in this country, the people who will come and shed crocodile tears, can make the life of people in Kibera better. Not by doing slum upgrading. You cannot upgrade a slum. Mbona leo hii wasiseme kuanzia 42 Kibera 42 Palayani karibu na showground kwenda mpaka Southern Bypass, huu msitu mdogo, watu wa Kibera waingie pale wajenge, wasaidie wajenge manyumba angao si ya kifahari, lakini maisha yao yatakuwa ya fadhali, watakuwa na maisha ya kiutu, si ya kifahari. Mbona leo hii tusiseme tunaweza kupunguza Nairobi National Park, watu wa Kibera wakapewa 2,000 eka 2,000 wakajenga maisha wakae kama binadamu. Kwa hivyo watakujeni leo to shed crocodile tears, wengine watakuja leo wakimezea kiti kile kimewachwa wazi na Ken Okoth. Oh, maskini, Mungu wenyu atawalinda. God has a place for you because the leaders of this country wanasema leo hii kansa imemuua Ken Okoth, tunasikitika sana. But what is the country's leadership doing about obvious things that can cause cancer? What is the government doing about improving health facilities in this country? Instead of revamping public health facilities, badala ya kuweka madawa hospitali, leo hii wanatudanganya na universal health coverage. Kumbe wanatengeneza pesa na hospitali ndogo ndogo kukula pesa za NHIF. Mbona serikali isichukue pesa za kutosha iwalipe wa nurses, iwalipe madaktari vizuri, iweke dawa ndani ya hospitali ili tupunguze maradhi madogo madogo ambaye baadaye yanaishia kuleta maradhi makubwa. Mbona leo hii serikali isijaribu kuweka centers za kuscreen cancer kila mahali katika kaunti zote nchini? Kwa hivyo wanatudanganya. Mbona leo hii tunakula vyakula ambavyo vina sumu na kemikali ya kuleta kansa na serikali imelala? Ukienda katika mashamba ambako kunatoka mandizi ya kuivisha, wale wanatoa mandizi kwenye shamba wanaweka kwa drum ikiwa na kemikali, tunazikula Nairobi, na hizi kemikali zinaleta kansa. Recently, young man Okari from NTV, he exposed kwamba watu wanaweka vitu katika nyama na watu Nairobi wanakula, wanapiga kuku sindani katika mabuchari.